Iendelee, tukutane site. DAWASA moja, nguvu moja, kazi iendelee, tukutane site. Na leo hii kaimu mkuu wa wilaya, mwelezi wetu wa mkoa, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama kata ya Wazo, mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge, viongozi wenzangu kutoka DAWASA, wananchi wa eneo hili la Salasala, lakini vile vile wa kata za Wazo pamoja na Goba, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai wa kuweza kukutanisha asubuhi ya leo hapa kwa ajili ya shughuli hii ambayo iko mbele yetu. Lakini pili, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, tukianza na Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuweza kuhakikishia kwamba wananchi wote wa Tanzania wanapata huduma ya maji safi na salama, ikiwemo wananchi wa eneo hili ambalo tupo hapa leo. Vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji ambaye kimsingi amefanya jitihada kubwa sana na hivi karibuni alifanya ziara ya kutembelea mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuangalia hali ya upatikanaji wa huduma katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Tuwashukuru viongozi wa mkoa, ziara mkuu wetu wa mkoa, lakini viongozi wa chama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tuwashukuru viongozi wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya, sasa hivi tuko na mwakilishi wake, lakini na viongozi wa chama katika ngazi ya wilaya. Lakini tuwashukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, lakini vile vile na majirani zetu kwa Goba kwa ujumla. Shukuru mwakilishi wa mbunge kwa kujumuika pamoja nasi. Asubuhi ya leo tumekutana hapa, shughuli yetu ni ndogo kama kauli mbiu yetu tunavyosema, lengo letu ni kwamba kazi inaendelea, na sisi kama DAWASA tumejipanga kuhakikisha kwamba kazi inaendelea, lakini kwa namna tofauti zaidi, na kikubwa zaidi ni kutekeleza kazi. Huduma ya maji inapatikana site. Kwa hiyo muda mwingi sana pamoja na kuwepo ofisini, lakini tutatumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa site ili kuweza kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya, kabla sijazungumza katika hili ninalotaka kuzungumza, wote tutakumbuka kwamba wakati wa ziara Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso alipotembelea mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine, moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni wateja wengi ambao waliokuwa wanahitaji huduma ya maji lakini bado walikuwa hawajaunganishiwa huduma ya maji. Nipende kuchukua nafasi hii kwa kweli kusema tulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa hususan katika hizi dira za kuunganishia wateja wa maji, kwa sababu zilichelewa kuweza kupokelewa, lakini baadaye na kutolewa, kwa sababu mara nyingi tunaagiza nje na kuchelewa kutolewa bandarini. Kwa hiyo alielekeza kama DAWASA tukae na kuangalia mkakati wa kuhakikisha tunawaunganishia wananchi maji kwa kasi zaidi ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini tunapoenda kuwaunganishia wananchi huduma ya maji, ni vyema nieleze kwamba hali yetu ya upatikanaji wa maji katika ili eneo tunalolisimamia, na kwa katika eneo hili kama mnavyofahamu, DAWASA tumejipanga vizuri pamoja na maeneo ya kiutawala ambayo serikali imeyatenga, lakini sisi tumepanga maeneo kwenye maeneo ya huduma, na kwa eneo hili linahudumiwa na ofisi yetu ya mkoa wa Mivumoni. Mwenyekiti alikuwa ananitania kwamba anaambia bwana, unajua hapa tuko Salasala, lakini wengine ukiwaambia Mivumoni unajikuta wanaenda kule wanapotea. Lakini nafikiri hayo ni mambo ambayo tutaendelea kuyaboresha kusudi wananchi wakiwa wanaambiwa kwamba Mivumoni basi wajue, lakini ni eneo la Salasala. Salasala oye! Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa eneo letu la huduma la Mivumoni, kwa mkoa wa kihuduma la Mivumoni, kimsingi tunahudumia kata mbili. Tunahudumia kata ya Goba, lakini vile vile kata ya Wazo ambalo kwenye eneo hili tuliko. Ukiangalia katika eneo hili tuna mitaa mikubwa kama sita.
Ambayo tunaihudumia, lakini ndani yake kuna mitaa midogo midogo ambayo tunaihudumia. Kwenye mitaa sita hii tuna mtaa wa Kilimahewa, tuna mtaa wa Majengo na Goba, Mivumoni yenyewe, lakini vile vile tuna mtaa wa Muungano, Tegeta A vile vile na Bandari. Sasa lakini mitaa hii mikubwa ina mitaa mingine midogo midogo karibu 166. Lakini katika mitaa midogo 166 hali ya upatikanaji wa maji kwa kweli mitaa 129 hali yake ya upatikanaji wa maji kwa kweli inaridhisha. Inaridhisha, ni wastani wa kuanzia masaa 8 kwenda hadi masaa 24 kwenye hii mitaa 130, 129. Lakini tuna maeneo mengine kimsingi bado yanapata mgao wa maji kwa karibu mitaa midogo ile 37. Ni azima ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto ya upatikanaji wa maji na maeneo haya mengine ambayo yanapata maji kwa mgao tuendelee kupunguza mgao na ikiwezekana tuweze kuondoa mgao kusudi wananchi wakilala wakiamka maji yawepo muda wote. Jitihada za serikali zinaendelea, lakini nyinyi ni mashahidi. Karibuni katika miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji katika maeneo haya. Ulifanyika mradi mkubwa zaidi wa kuongeza upatikanaji wa maji, na kwa sasa kwa kweli hali ya upatikanaji maji katika maeneo haya kwa kiasi kikubwa unaridhisha. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Rais, lakini na Mheshimiwa Waziri na viongozi wote kwa jitihada kubwa ambazo zimefanyika kuboresha huduma katika maeneo haya. Sasa baada ya kuwa tumeboresha upatikanaji wa huduma, kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi ya kuwaunganishia wateja huduma ya maji. Kwa hiyo ndio hili ambalo leo limetuleta hapa katika jitihada za kuhakikisha tunaongeza kasi ya kuunganishia wananchi maji, kuwafikishia sasa majumbani. Kufika bomba kwenye mitaa yetu ni jambo moja, lakini maji kumfikishia mwananchi hadi nyumbani kwake ni jambo la pili, na hili ndio tunalolifanya kwa sasa, kaimu mkuu wa wilaya, kusudi tuweze kuongeza kasi. Ningeweza kuzungumza takwimu za DAWASA kwa ujumla, lakini kwa maana ya kikao hiki nitazungumza takwimu za Mivumoni, kwa maana ya kuzungumza kwamba hadi tunapoongea hapa sasa hivi katika eneo letu la Mivumoni ni kwamba karibu wateja 1240 kimsingi wameshajitokeza kupata huduma ya maji, na tupende kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wateja ambao wameshajitokeza kwa ajili wameshafika, wameshapimiwa na kimsingi wameshapewa gharama kwa ajili ya kulipia hiyo huduma ya maji. Lakini natambua kwamba kuna wateja wengine wengi walikuwa wameleta maombi yao ambayo bado yalikuwa hayajafanyiwa kazi kwa kuhofia kwamba vifaa havijafika. Nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba tumepokea vifaa vya kutosha sasa hivi, tuna dira za kutosha za kuweza kuwaungia wateja wetu maji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba maombi yale ambayo tumeshayapokea ambayo tulikuwa tujatoa invoice gharama za kuweza kujua gharama, tutayafanyia kazi kwa haraka zaidi kusudi wale ambao walikuwa hawajapimiwa ili waweze kwenda kupimiwa. Kwa hiyo kupitia ofisi yetu ya meneja wa eneo hili la huduma la Mivumoni kwamba tulete maombi yetu na yale ambayo tumeshayapokea tuyafanyie kazi kwa haraka, tukawapimie kwa haraka na mwisho wa siku tuwape gharama na wananchi tulipie kwa haraka kusudi tuweze kuwaunganishia huduma ya maji. Lakini kwenye hawa 1240 ambao tayari tulishawapa gharama hizi, wateja 666 tayari wameshalipia huduma ya maji. Kwa hiyo kaimu mkuu wa wilaya na viongozi wa chama tuko hapa kwa kuweza kusimama sasa. Tunasema kwamba tumefungua milango rasmi kuwaunganishia wananchi wetu huduma ya maji, na kwa kuanza tutaanza na hawa wateja 666 ambao wameshalipia furu kuweza kuhakikisha kwamba tunawaunganishia kwa muda wa haraka zaidi. Lakini tutoe wito kwa wale wateja ambao tayari wameshapata gharama zao na invoice zile walizonazo, Ambao ukitoa pale utapata wateja 574, nao wajitokeze kwa kulimaliza. Wengine wameshaanza kulipia, lakini wengine tulipe madeni yetu tuweze kuhakikisha kwamba tunawaunga wateja hawa ndani ya muda mfupi ili waanze kupata huduma ya maji majumbani kwao. Kwa hiyo kwa zoezi la leo tunaanza na hao wateja ambao wameshalipia, lakini tuwaombe wale ambao tayari tumeshapata gharama basi tukamilishe malipo yetu na tuweze kuunga huduma ya maji kwa wakati. Katika eneo hii, eneo la kata hii na maeneo ya huduma ya Mivumoni, sasa hivi tuna wateja 26,770, lakini tunatambua kwamba ukichukua eneo la Ikuku bado kuna kaya nyingi sana ambazo bado zinahitaji huduma. Sasa hapa kuna namna mbili, kuna wakazi ambao tumeshafikisha mtandao wa bomba lakini bado hawajaungiwa. Kwa hiyo hao tutaanza nao kuhakikisha tunawapimia kusudi waweze kuunga waliomo karibu na mtandao wa bomba ambao umeshafika. Lakini Mheshimiwa Diwani, tunatambua bado kuna maeneo mengine inawezekana mtandao bado haujafika. Serikali ya Mama Samia iko kazini na hilo inalitambua kuhakikisha tunasogeza miundombinu ya maji kusambaza kwenye mitaa ambayo haijafika kusudi wale nao waweze kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo tuseme kwamba tumelianza hili zoezi na kama ambavyo tumesema tumejipanga vizuri kwa eneo hili la Mivumoni pamoja na kituo hapa kusudi tuweze kwenda kwa kasi. Tumejipanga kuhakikisha kwamba kwa ndani ya muda wa mwezi mmoja tutakuwa na kazi maalum katika ile eneo la Mivumoni kwa maana ya kata ya Wazo pamoja na Goba, na tutaongeza vituo vingine vya kutoa huduma tofauti na hapo ofisini kusudi tuweze kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa eneo hili tutakuwa na maeneo makubwa manne katika ila ya maeneo tunayozungumza. Tutakuwa na eneo la hapa Salasala kwenye ofisi yetu, huduma itaendelea kutolewa, lakini tutakuwa na eneo la Mivumoni Center pale kusudi tuweze kuhakikisha kwamba watu walioko kule sio lazima watoke kule waje hapa kuweza kupata hii huduma. Kwa hiyo tutakuwa na kituo pale ambacho kitatoa huduma pale, wananchi waweze kupata huduma pale pale. Lakini tutakuwa na eneo la Wazo pale kwenye tenki letu pale. Kwa hiyo hapo tutakuwa na kituo ambacho tunacho tutatoa huduma pale kuweza kuhakikisha wananchi wa kule wanafika pale wanapata huduma ile ile kama ambayo wangelikuja hapa. Lakini eneo la nne ni eneo la Kulangwa ambalo nako tutaweka kituo pale kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Vituo hivi vinaanza kufanya kazi kuanzia wiki ijayo, kuanzia siku ya Jumanne. Jumatatu tutafanya maandalizi ya msingi. Kwa hiyo kwa kufikia Jumanne vituo hivi vitakuwepo pale na kazi itaendelea kule, na sisi kama DAWASA tutakuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunahudumia. Ni matarajio yetu kwamba kwa wateja hawa 1240 ambao wameshalipia, hao wote wao wameunganishiwa maji ndani ya kipindi cha muda wa mwezi mmoja, wote wamepata maji. Na mwananchi kati ya yule ambaye ameshalipia kwenye hizi gharama, ambaye ameshalipia, ikifika tarehe 15 mwezi wa 8 hajapata huduma ya maji, atupigie DAWASA kusudi tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu aliyelipia anapata huduma ya maji. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha na wale watakaokuwa wanalipia katika kipindi hiki ndani ya muda huu, tuchukue turudi kwenye utaratibu wetu wa kwamba baada ya kulipia malipo yako halisia yote kwa ujumla, angalau sasa turudi ndani ya siku 7 mwananchi awe amepata huduma ya maji. Hiyo ndiyo commitment yetu kwenu kama wananchi ambavyo kwa jinsi tulivyojipanga. Na nitoe wito kwa maeneo mengine, tunalifanya ile eneo la Mivumoni, tunaandaa programu kwa maeneo yote ya maeneo yetu ya huduma kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani kulitekeleza kwa namna hiyo, kusudi tulikuwa na zaidi ya wateja 3970 ambao wamelipia kwenye maeneo yetu ya huduma, kusudi hawa wote tuweze kuwamaliza, na wale wengine walio na invoice takribani wateja 12,000 ambao nao waanze kulipia kwa haraka kusudi tuifanye kazi hii kwa haraka kwa maeneo yetu ya huduma na kuongeza wananchi wanaopata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaomba hilo tuweze kuhakikisha kwamba tunalifanya na sisi tunajikomiti. Mheshimiwa Kaimu DC, na mambo mawili tunaomba tuombe kwa wananchi. La kwanza ambalo tunaomba tuliombe ni kwamba sisi kwa sasa tumeboresha upatikanaji wa maji. Tuombe wananchi tunapotekeleza sisi jukumu hili, tuombe wananchi nao tutimize wajibu wetu wa kulipia Ankara zetu za maji kwa wakati kusudi mtuwezeshe tuweze kuendelea kutoa huduma katika viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo tunawaomba sana, na sasa hivi njia zimerahisishwa namna ya kupata bili na namna ya kulipia. Kwa hiyo tuwaombe sana, tunapoyatekeleza hayo na sisi tuweze kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha tunalipa kwa wakati kusudi DAWASA iweze kuendelea kutoa huduma ya maji kwa ufasaha zaidi. La pili tunaloliomba, tunawaomba sana, bado maji yanavyozidi kupatikana kunaibua na changamoto zingine ambazo kila maendeleo unapofanya maboresho na changamoto zingine zinaibuka. Kuna changamoto bado ya mivujo ya maji mingi kwenye maeneo yetu. Tunaomba muendelee kutupa taarifa na sisi tujipange vizuri. Ninajua kuna changamoto chache chache wakati mwingine za kuchelewa kufika kuhudumia mivujo ambayo tumepata taarifa. Kwa hiyo lazima tutajipanga vizuri sisi, lakini mtupe taarifa, sisi ndio tuko tunawajibika hapa, na tutatoa namba zetu za simu kuhakikisha inapotokea wale watendaji wetu wanapokuwa wamechelewa, basi muweze kutupatia taarifa kwa wakati.